Basi ndio hivyo ndugu yangu, wetu wenzetu. Maisha yaendelee.
Endelee mama, vipi lakini naye Risha jambo.
Ajambo, sijui wewe shemeji ya jambo.
Shemeji yako Ruba yupo king'ang'aniza sasa.
Kwa nini tena?
Na huo mjui naye. Usije kukuhadisia jinsi alivyo.
Ah.
King'ang'aniza mama kiama kuganda mama hataki utoke uende sehemu yoyote. Kutwa anataka mshinde ndani, mmegandana wewe, mmegandana wewe, mmegandana wewe mpaka basi.
Eh. Pole. Maana si madogo hayo.
Si madogo kidogo.
Ila tuache yote mwanangu. Nilikuwa nimekumisi kinoma.
Ah, shoga yangu nifikie mimi. Kumisi.
Hizo kazi zinavyobana acha tu.
Eh, ndio hivyo tutafanyaje sasa?
Haina jinsi utafanyaje?
Ehe, afadhali nimekuona Alice. Yaani Mwenyezi Mungu asema nipite njia ya bondeni huku nitakutana na wewe. Huu mguu ulikopo nakuja nyumbani kwenu.
Huo mguu ulipokuja nyumbani kwetu fanya nini?
Alice, niongee mara ngapi kukuwa nakupenda? Alice nakupenda, nipe nafasi niwe wako.
Hivi wewe mwanaume mbona unakuwa king'ang'anizi kihivyo?
Nakuwa king'ang'anizi sababu nakupenda Alice.
Sikupendi. Wapende wengine, mimi sina shida na wewe. Ukishindwa kupata wengine nenda kampende mama yako.
Alice. Dada, naomba nisaidie.
Samahani.
Tena samahani. Tena samahani. Si unanielewa? Samahani. Umetoka huko ulipofika hapo umenisalimia?
Samahani, nilikuwa sijamuona mtu hapo. Yaani mimi hapa mapenzi yamenichanganya huko, nimefika hapa nimeona Alice tu.
Eti mapenzi yamenichanganya.
Naomba nisaidie, mwambie Alice anipe nafasi niwe wake.
Ongea naye mwenyewe, mimi sina mamlaka juu yake. Haya ni maamuzi yake mwenyewe binafsi, akupende au asikupende, ila Alice alishaniambia ana mtu wake ambaye anampenda. Hana muda wa kutembea na mtu kama wewe. Kwa hiyo wewe yani kama unamforce tu. Yani kama una force love hivyo tu kakaangu. Yani hivyo.
Alice. Alice. Nakupenda Alice. Please. Nakuomba nipe nafasi niwe wako.
Nimekwambia sikupendi, kaa mbali na mimi kaka. Wewe mbona uelewi king'ang'anizi?
Alice, nakupenda.
Sikupendi, sikutaki.
Alice, siwezi kuelewa chochote sababu nakupenda. Nakupenda Alice. Sio vizuri hivyo Alice.
Siwezi kuwa mwanaume mchafu kama wewe.
Nakuomba samahani.
Nishakwambia sitaki na usinizoee. Nenda huko na uchafu wako mjinga mmoja wewe. Hey! Halo.
Mwanaume gani king'ang'anizi ukambi? Yaani usiambiwa kitu kaambilika. Mwanaume bure wewe, mwanaume ovyo, mtu akupendi kazi kumng'ang'ania tu.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia, naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani.
Ovyo.
Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele.
Furaha yangu imekuwa kilio changu, furaha yangu imekuwa kilio changu.
Shikamoo mdogo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, mzima.
Kwema huko?
Kwema.
Ambie.
Poa za kwako.
Ah, safi.
Basi mamdogo nikwambie.
Aha.
Mdogo yani kuna kile kivulana kile chokwambia yule mkaka yule. Yaani ananisumbua, tu kufanya kazi zangu, yaani kila wakati ananihangaisha na kupenda na kupenda. Nimekutana nacho huko nimekitia masingi. Ehe, alafu sasa anaanza kunipigia magoti, sio nakupenda, sio nini, nimemsukuma huko na uchafu uchafu wake. Ananuka nakwambia. Kang'ang'ania, Alice nakupenda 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 nakupenda. Unanipenda unanipendia nini babu? Hebu niache.
Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Siku nyingi binti namfukuzia.
Mimi bado nakupenda.
Ah.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Huyo mwanaume unaona wewe hafai. Unaona wewe ni mchafu. Mwanaume wa sasa hivi akupigie magoti. Huyo ni mwanaume wa kweli, anakupenda. Hawa mashalobalo wako unaowataka wewe hawa. Hawa wanakudanganya. Mwanaume wa sasa hivi akupigie magoti anakutaka wewe, anakupenda wewe. Unajidanganya. Shalobalo huyo anakutaka hela, anakutaka kulie hela, kesho atakuja anakuambia nataka hiki, kesho kutwa unamuona ndo mzuri. Sasa hicho kimwanaume kichafu ndio utaolewa nacho.
Na mama mdogo naye yani sijui vipi umekuwa king'ang'anizi yani. Sasa na mimi ndio nishasema simtaki, simtaki.
Ndio mwanaume wa kweli. Hao unaowataka wewe sijui nini nini au unaona mchafu sijui nini. Mimi nakwambia utakuja kulia na utakuja kujuta, utakuja kuniambia mama mdogo ulisema. Maana watoto wa siku hizi nyie mnataka wenye suruali sijui wenye nini, wachafu wachafu hamtaki, lakini mwanaume wa sasa hivi akakupigia magoti na kupenda, shauri yako.
Nimesema sitaki na siolewi naye. Yaani sitaki, sitaki. Tena msinitibue kabisa, yaani msinitibue. Na baba mdogo akija mwambie naye atulie.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho?
Dafa.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea, analala huko huko.
Alice. Alice. Alice mwanangu. Nisikilize. Nisikilize mimi mama yako. Yule mwanaume anayekupenda, unaona wewe anakufuatilia na kufuatilia sana. Inawezekana ndio akawa ni mume wa kweli. Lakini yule mwanaume wewe unayempenda wewe yule, inawezekana sio mwanaume wa kweli. Alice mwanangu nisikize, mimi ni mama yako, ninajua. Umesikia? Haya. Mimi nakuona kama unielewi. Utakuja kuniambia.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara
Mpenzi wangu.
Niambie baby wangu.
namsikiliza kila
Vipi, umeenjoy?
Sana tu.
Wow, okay.
takachoongea, ila kuhusu
Hata mimi pia
Of course nikiwa na wewe jamani, sitamani kuondoka karibu yako kiukweli.
mimi hajawahi kujali wala kukea.
kweli baby.
Sana naenjoy kweli.
Una uhakika? Oh, haya sawa.
Kwa ratiba yangu mimi leo inabidi nirudi nyumbani nikapumzike.
Okay.
Mimi nitakuacha hapa, sitotaka nifike nyumbani.
Saa ngapi tunaonana? Au ndio ukienda
Nitakucheki, kiukweli nitakucheki. Ratiba sijajua imekaa ila nitakucheki. Nikifika nyumbani tu nitakupigia.
Lakini umefurahi.
Sana.
Haya basi sawa.
Nimefurahi sana, ngoja nikufungulie mlango mpenzi wangu.
Afadhali sasa hivi umekumbuka.
Mara kwanza nilidhani mi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda. Kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda. Mara kwanza nilidhani mi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda. Kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda. Mara kwanza nilidhani mi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda.
Oh, baby. Kwa nini?
Awe, sasa mimi nimetoa mahali.
Tangu lini mambo?
Mambo ya bastola hayo.
Unaogopa? Tangu lini?
Alice. Alice.
Vipi wewe?
Umeangalia tabia sababu ushalobalo wako.
Wewe kama nani?
Nimekwambia nakupenda Alice.
Nimekwambia sikutaki, achana mimi.
Alice nakupenda.
Siwezi kukuacha hivi hivi kirahisi rahisi. Wewe nyamaza sharobaro.
Wewe mwanaume gani king'ang'anizi wewe?
Nyama.
Nimesema sikutaki, achana na mimi, nenda huko. Vipi wewe?
Alice, naomba ingia kwenye gari.
Sawa. Sawa mume wangu.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Wewe, mimi nitakutafuta. Mimi si Sharobaro boy, nitakutafuta.
Mkono mtupu
Haya majibu ulikuwa unayataka kila siku. Kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakutaki. Mimi nakupenda, nipo kwa ajili yako.
labda fungu
Alice, Alice.
halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Na kwa nini unamng'ang'ania mwanamke ambaye hakutaki?
Wewe.
Kwa nini unamng'ang'ania mwanamke ambaye hakutaki?
Imefikia tamati, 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 tamati,
Wewe. Wewe.
Kila siku nakwambia Dafa nakupenda.
nimeshindwa,
Wewe.
Dafa unanipiga.
sitaki tena.
Toka hapa.
Unanipiga Dafa.
Toka.
Asante sana. Asante.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu.
Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa, sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge.
Nini shida rafiki yangu?
Mimi nitakuwa na shida gani nyingine zaidi ya kumpenda Dafa peke yake? Na kila nikimuelezea hataki kunielewa. Kwa nini?
Yaani huyo Dafa tu ndo anayekusumbua akili.
Atanisumbua nani mwingine zaidi ya Dafa peke yake?
Mtu mwenyewe huyo peke yako wewe mwenyewe unaweza kumwendo. Anachokubabaisha nini?
Nawezaje? Kwa sababu nishafanya kila mbinu na hataki kunielewa.
Imekuwa kilio changu, furaha yangu, imekuwa kilio changu. Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa, sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Siku nyingi binti namfukuzia,
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa, sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Siku nyingi binti namfukuzia.
Tina rafiki yangu. Dafa mbona yule mtu mdogo sana? Unashindwa nini wewe kuongea naye? Kwanza hivyo ulivyovaa rafiki yangu. Hebu jiangalie kwanza. Yaani ungevaa at least ukapendeza ukamshawishi. Mbona yule anakubali?
Nimeshatumia kila njia. Kila njia, lakini hataki kunielewa. Nitumie njia gani? Labda unaweza ukanishauri na mimi nikalifanyia kazi na njia yangu.
Sasa wewe sikia. Ili jambo nenda kamshirikishe mama yako.
Kwa hiyo nikimshirikisha mama anaweza kunielewa?
Mama yako atakusaidia, yule ni mama yako, ataongea na Dafa. Atakusaidia.
Kweli?
Kweli, mimi nakwambia wewe toka hapa nenda kaongea na mama yako, acha kulialia. Mtu mwenyewe yule mmoja unaweza kumuendo yule.
Ila mamangu mkorofi.
Yule ni mama yako, wewe ni mwanae. Atakusaidia kwa vyovyote.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Basi nashukuru sana, nitajitahidi nikifika huu ujumbe nitamfikishia mama kama anaweza kunielewa. Basi sawa, hamna shida. Mimi naomba tu nikuache ni maana bado nina mawazo sijakaa sawa.
Haya, bye.
Haya.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea. Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia.
Jamani, marafiki zangu Glory na Janet, wiki ijayo Mungu akipenda nitakuwa na birthday yangu. Kwa hiyo na waalikeni muje na mashemeji zangu. Sawa Glory?
Hilo usijali rafiki yangu. Yaani Beni ni lazima uhudhurie. Nitakupa taarifa mapema. Kikubwa ni wewe kunipa ratiba mapema.
Sawa, nitawapeni taarifa mapema, mtajua. Au sio?
Sawa, hamna shida. Mi bila shaka nitamwambia mpenzi wangu Ibra na imani atahudhuria, tutakuwa pamoja, hamna shida.
Oh, mapenzi nachopata ninaridhika, tanikilala ninalala pembeni yake. Oh, mapenzi pata ninatosheka, tanikilala ninalala pembeni yake, pata ninatosheka, kilala ninalala pembeni yake. Oh, wow. Mambo, karibu.
Poa. Asante.
Hata simu
Sasa jamani, nipige simu ya nini?
sijazoea hivyo, nishazoea naambia nakuja. Mtuma hata message leo, mbona hivi kwema?
Unataka je kusimamia?
Mm. Ah, karibu
Asante, mimi nishakaribia, nimekuja nina shida.
ndani, karibia ndani. Una shida hata ndani uingii. Kwa hiyo ukiwa na shida ndani uingii kweli, mpenzi wangu.
Mbona siku zote naingiaga?
Leo vipi?
Leo hapana baby. Ushaanza hivyo.
Ah, mimi sijakuzoea hivi, unakuja unaishia nje.
Unajua siku zote naingia. Leo tu hamna shida.
Ukienda mbele
Nimekuja nina shida, si unajua pia kodi ni shida.
nyumbani. Ah, mama, kama unavyojua mimi sina kazi sasa hivi. Kwa kweli ni mtihani kwa sasa hivi, napitia wakati mgumu, sina kazi, mpenzi wako kama unavyojua, na shida ndio hiyo, sijapata nafanyaje. Ila kuna kitu mimi naomba niongee na kama hutojali.
Kitu gani tena cha
Nakutahadharisha kwa sababu nakujua fujo zako hapa, nitakwambia hapa tutakuwa tukai, si hicho ndo sitaki. Uko tayari?
Niambie tu.
Hamna ugomvi.
Kweli. Sasa kuna yule shombe shombe wangu.
Mara kwanza nilidhani mi unanipenda
Unamjua? Yule ana hela vibaya mno.
ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini?
Naona mmekataa kuingia ndani.
Hamna, usijali, siku nyingine tutaingia.
Sikudhani kama moyo wangu
Ngoja si tu twende.
Haya bwana, sisi tunaondoka.
Haya, asante.
Mara kwanza nilidhani mi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini?
Kwa wako vizuri.
Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda.
Kwa shida hii mama, mimi naomba nimwambie atanisaidia. Ushaanza wivu. Mimi ndo maana sikutaka kukwambia bwana.
Sawa.
Sawa, inatoka moyoni.
Sijakataa, lakini baby, unajua mapenzi yanauma.
Ni kweli, sasa tunafanyaje?
Unajua mapenzi yana wivu.
Mimi nakupenda wewe. Kwanza hebu ulijue hilo, mimi nakupenda wewe. Sina mwanamke mwingine yoyote. Nakupenda wewe.
Sawa baby, najua unanipenda, unanijali, unanithamini. Lakini usije ukaja ukaingia mzima mzima.
Mungu wapi kule? Kwa ile rangi yake au?
Unaweza hapana, unaweza ukatokea kumpenda ghafla.
Mimi ni wako. Tena sio tu wako, wa peke yako. Wewe shauri yako. Mimi nadanganyika na rangi. Mimi nimetoka naye mbali. Leo hii hapo nikusaliti kwa sababu ya rangi hiyo.
Amna, mimi sio peke yako kwa sababu sasa kashaongezeka mtu.
Hana uwezo wa kupata hata nusu ya lips yako hii. Usicheke.
Ushaanza bana.
Kweli.
Unanisifia ili nitoke kwenye mood.
No. Mimi mama, mimi nakupenda na unalijua hilo. Hii na hili ninalolifanya ni kwa ajili yako tu. Sitaki fedha mtaani umekutolea vyombo sijui nini, mimi ndo sitaki. Sasa mimi najua mimi nitafight vipi hela itakuja. Ila tu nitaenda kuchukua kule. Usije kanikuta kule wanaleta fujo. Jua tu ni mpango ambao mimi naufanya.
Sawa.
Basi mimi nitaongea naye. Afu then nitakujulisha ila kesho au hakika kesho. Mimi sasa hivi nitampigia afu atanipa ratiba yake, jioni nitaenda.
Sawa basi mimi naenda.
Unaenda ndani ndo hivi?
Ah, siku nyingine bwana.
Ushaniambia shida yako. Tunaenda ndani, unaingia ndani mara moja unatoka.
Hapana bwana, mimi nakujua.
Sawa.
Mimi nakujua bwana, siwezi kuingia ndani.
Hatufanyi chochote, nisikilize. Sifanyi nawe chochote. Si yani si hata sikushiki.
Ah, mimi nakujua.
Unaingia tu ndani, unaingia tu ndani alafu natoka.
Mimi nakujua bwana.
Mara kwanza nilidhani
Bwana.
Mimi nakujua bwana, baadaye.
mi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda. Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila anajiona nakaribia kufa.
Wewe
Mama,
mbona uko hivyo, una nini?
mama, acha tu nikwambie ukweli, mimi kuna mwanaume bado nampenda na ananisumbua.
Hebu rudia tena.
Kuna mwanaume bado nampenda na ananisumbua.
Kuna mwanaume bado unampenda anakusumbua. Si unajua huyo hakutaki huyo? Na huyo mwanamume mwenyewe ni nani kwani? Na anaitwa nani?
Anaitwa Dafa.
Anaitwa Dafa. Ndio anayekusumbua wewe. Yaani mwanangu wewe una akili kweli wewe? Eh? Mimi nikafikiri labda umepigwa kule au umetukanwa au kuna mtu yote kakuudhi. Nimfungie kibwebwe hapa nitoke hapa niende nikapambane naye. Unakuja kuniambia mambo ya upumbavu, si utumbo mtupu wa mwanangu. Mwanaume akusumbue kweli? Mwanangu uzuri wote huo. Eh?
Sasa mama, nimekwambia kitu gani cha ajabu sana hapo mpaka unashangaa?
We maajabu yaoni? Hivi mwanangu una akili nzuri kweli wewe? Unababaika kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume anakukataa, basi ukiona mwanaume hakupendi
Yaani mama, mimi bila yeye siwezi kuishi duniani.
huwezi kuishi bila duniani. Hivi mwanangu una akili timamu wewe?
Mwanaume ukiona anakusumbua basi ujue hakupendi. Angekuwa anakupenda asingekufanyia maajabu hayo. Unasema kwani mimi nimefanya maajabu? Uone kama umetenda maajabu.
Yaani mama, mimi nilijua utanishauri kitu kizuri ambacho kitanitia nguvu. Yaani mama naye ndo anazidi kuharibu kabisa. Sasa mimi nimwambie nani kama sio wewe?
Mwanangu, urembo wote uliokuwa nao huu, angalia guu mwanangu hilo, angalia tako mwanangu hili, yaani sura hiyo mwanangu. Wewe wanaume wengine hakuna? Sina kuuliza, wanaume wengine hakuna?
Mama wapo, lakini mimi ndo nampenda.
Hivi wewe mwanangu kweli una akili timamu wewe? Unampenda mtu asiyekupenda kweli? Hivi mwanangu, hivi kweli?
Yaani mama, mimi nilijua utanishauri kitu kizuri ambacho
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi
Maisha ndo haya haya.
Shoga wewe acha shoga yangu.
Kuna mwisho wake.
Tuoane.
Do, hatari.
Shoga yangu vipi lakini harakati nyingine?
Harakati zinaendelea tu, mambo yetu tunajua, watoto pia wajambo, wako poa.
Wako poa kabisa. Shoga yangu mimi nipo mwaya. Yaani ndio hivyo. Vipi naye kuhusu nani Richi?
Yupo.
Yupo kabisa.
Alice. Alice.
Sijui umetokea wapi wewe mtu. Mungu wangu.
Afadhali nimekuona. Yaani mguu huu ndio nakutafuta wewe mpenzi wangu.
Imekuwa kilio changu, furaha yangu imekuwa kilio changu.
Kwa kipi?
Si wewe Alice, mimi nakupenda.
Nimesema siwezi kukupa nafasi. Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Kaa mbali na mimi kaka. Mbona king'ang'anizi wewe?
Alice, nipe nafasi niwe wako.
Unanipenda, unanipenda.
Usiseme hivyo, unaniumiza katika moyo wangu.
Nenda kampende mamako, kaa mbali na mimi.
Mama yangu ndio nampenda, lakini pia wewe nakupenda, nakupenda. Nia yangu nataka nikuoe Alice, tuishi, uwe mama watoto wangu.
Sikuhitaji kwenye maisha yangu, yupo ninayempenda zaidi yako.
Alice. Sijaona mwanamke zaidi ya kwako wewe. Wewe ndio chaguo la moyo wangu Alice. Nakupenda Alice.
Mwana Isaya, hebu ondoka hapa, nitokee kwenye uso wangu.
Naomba nisaidie.
Koma. Koma kama ulivyokoma. Umetoka kote ulikotoka. Hukujua kama mimi unanifahamu, labda ukafika ukaanza kuniuliza kuhusiana na Alice. Alice hawezi akatembea na mwanaume kama wewe. Una hadhi ya kutembea na Alice. Jitizame juu mpaka chini. Una hadhi ya kutembea na Alice. Sasa basi, fuata maisha yako. Alice ana mtu wake ambaye anampenda. Ana mwanaume wake wa maisha ambaye anampenda Alice. Hawezi akatembea na mtu kama wewe. Mbona unakuwa king'ang'anizi? Shida nini? Mbona wanawake wamejaa wengi? Wanawake ni wengi huko mtaani, tafuta wanawake wengine ambao unaweza ukaendana nao. Sio lazima Alice, Alice, Alice.
Naomba nisamehe kwanza. Mimi nilivyokuja hapa sijaona kama kuna mtu hapa. Nimeona giza tu. Nimeona Alice peke yake. Mapenzi yananichanganya, nisamehe kwa hilo.
Alice ana mtu wake anayempenda. Usiforce mapenzi. Kwani uko vipi? Mbona wanawake wako wengi? Kwa nini unamforce Alice kila siku? Alice, Alice. Alice ni nani labda? Fuata maisha yako brother, fuata maisha yako. Achana na Alice. Alice hakupendi, ana mtu wake ambaye anampenda. Kaka wewe vipi?
Alice.
Ovyo.
Uking'ang'anizi tu.
Alice. Nakupenda Alice.
Nimekwambia sikupendi, naomba ukae mbali na maisha yangu.
Naomba nipe nafasi Alice.
Sitaki. Kaa mbali na mimi.
Please, please.
Wanawake tuko wengi, unaweza ukaenda. Hey! Halo. Ndugu yangu, kwa heri. Wasalimie nyumbani.
Alice. Alice.
Labda fungu langu halijapangwa bado, Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado. Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Poa. Poa, haya. Niko njiani, niko nasema huyu ndugu yangu kuja au.
Karibu.
Jamani, ndo hamna hata vinini vile vya kuweka hapa nje mpaka tunapata shida hapa.
Uko poa?
Yaani dada mwenzio, sijui hata nianzie wapi. Kuna kijana mmoja hivi ana nywele ndefu, nampenda lakini hataki kunielewa. Kila nikimwambia nampenda hataki kunielewa.
Kama kweli unampenda, kwanza unatakiwa ubadilike, upendeze. Ukishapendeza mwanaume hana, yani hawezi akaona akakataa kukupenda. Atakupenda tu.
Yaani umeniambia kitu na kimenifungua macho pa. Sasa ningesema nikae huko ningejulia wapi mimi?
Ndio fanya hivyo nilivyokuambia mimi dada yako. Sinaga mambo madogo si unajua.
Yaani ndio maana nikasema yaani mguu mosi mguu pili. Najua wewe huna baya ndugu yangu.
Dada yako sinaga ushauri mbaya, si unajua. Anikubali.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia.
Basi nashukuru nitafanyia kazi.
Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani.
Unachosha vyombo na wala unisaidie. Basi sawa. Maji ya kufulia kwa.
Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele kama matangazo ya vifo. Una nini wewe? Tulizana moyo, maana nayaona nayaona. Una nini wewe? Tulizana moyo, maana nayaona nayaona. Atulizana moyo wangu we, tulizana, tulizana moyo wangu, tulizana, tulizana moyo wangu, tulizana, tulizana, oh, tulizana moyo.
Bwana.
Shem kama shem.
Ah, niambie shemu.
Safi vipi?
Safi kwema.
Kwema. Yaani shemeji, bora hata nimekuona, nimefurahi sana.
Niambie.
Safi vipi?
Safi.
Za tangu ile siku.
Ah, nzuri kwa kweli.
Kweli?
Eh, naona mambo sio mabaya.
Ah, sio mabaya lakini mimi bado mawazo yaniishi kuhusu ile ndugu yako. Sijui hata nitumie njia gani. Maana hataki kunielewa.
Yaani kuhusu kaka. Yaani mimi nakwambia kabisa bro yule haeleweki. Yaani nikimwambia maswala kuhusu wewe, ah, anakuwa mkali. Mimi yule kakaangu namfahamu fika. Ni mtata kishenzi yani. Ila sema nini? Kaka naye kampenda Mwarabu. Sasa sijui haya mambo yanaendaje. Kaka kampenda Mwarabu. Mwarabu hampendi kakaangu. Ila wewe unampenda kakaangu, ila yeye hakupendi.
Najua.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea. Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa. Nazeeka mimi kabla ya umri wangu, Hazinitoshi, ananiongezea.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na shida na Alice.
Ah, una shida na Alice?
Eh.
Ah, ngoja nimuite.
Mbona una hema jamani? Kwani nimekwambia kitu kizito sana?
Unajua shemu, kuna jambo fulani nilikuwa nalifikiria hapa.
Eh.
Na hilo labda linaweza likakusaidia kidogo.
Wazo gani?
Unajua haya mazingira sio rafiki.
Eh, najua.
Nilikuwa naomba sogea kidogo nikunaone.
Nataka uniambie kitu gani?
Ah, wewe sogea bana. Oh.
Kweli?
Unaogopa nini sasa?
Siogope, ni kitu kizuri.
Wewe sogea bana.
Kitanifurahisha.
Ndio.
Basi ukinifurahisha nitakupa zawadi.
Sawa, hiyo zawadi ndo naitaka.
Sawa. Hey! Yaani umenifurahisha, naenda kulifanyia kazi sasa hivi.
Ah. Emi shemu, mimi hapo ndo msaada wangu ulipo.
Eh.
Na nipe siku hizi.
Siku mbili.
Hilo jambo litakuwa tayari.
Yaani nitakusumbua.
Ah, usinisumbue mimi, siku mbili zikiisha tu mimi
Shemeji, yaani mimi nina ile shamshamu ya kumpata yule mtu unajua. Kwa hiyo nawezaje kukaa kimya bila kukusumbua?
Sawa, naelewa.
Basi mimi naona nikuache.
Ah, poa.
At least hata nikitembea njiani nitakuwa na nguvu.
Sawa.
Basi haya. Mungu akipenda tutaonana.
Poa basi. Haya, poa.
Haya, nakuaminia lakini usisahau.
Sawa, nipe siku mbili.
Haya, ukisahau nakupigia simu.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele.
Alice! Alice! Njoo kuna mgeni wako.
Hivi wewe mwanaume usikii? Umefuata nini hapa? Mbona king'ang'anizi wewe mwanaume kila ninapokuambia uelewi? Eh? Nakuuliza wewe. Muangalie kwanza. Waovyo, sasa subiri. Subiri nikuonyeshe kenge mkubwa wewe. Soda kunijua nilivyo eh? Subiri uone.
Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Siku nyingi binti
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila.
Nenda.
Maana wewe huwa unielewaji.
Alice!
Mbavu mkubwa wewe.
Alice!
Kenge mmoja.
Ah! Alice mwanangu.
Nini?
Mbona unafanya hivyo? Mbona unamwagia baba watu maji? Mbona unafanya hivyo Alice kila siku nakushauri?
Na mdomo niache. Umenisikia wewe? Tena ukome na ushike adabu zako kuja nyumbani kwetu. Sasa subiri nikakufungulie mbwa waje wakufundishe dunia ikoje, wakutia adabu.
Alice mwanangu, Alice mwanangu.
Umependeza. Ushauri wangu umeufanyia kazi. Ukifika mama, mambo ni
Yaani mambo ni hapo tu.
mwenyewe utakuja kuniambia, utakuja kunishtua.
Niwaambie. Basi mimi naona nikuache.
Poa, fika ukishindwa nipigie simu.
Wewe unarejea.
Naenda popote.
Ah, kaka, vipi tena? Vipi tena ndugu yangu? Vipi?
Kaka, naona una mawazo.
Shida nini?
Mdogo wangu MK, kutoka mbali kuna vitu vinanichanganya sana, ndio maana nimetulia hapa. Unajua kuna demu wa Kiarabu nampenda sana, nia yangu nataka kumuoa. Kila ningejaribu kuongea naye hanielewi. Sijui unanipa ushauri gani mdogo wangu?
Hivi kaka, yaani kila siku Mwarabu Mwarabu Mwarabu, kitu gani? Yule Mwarabu mtoto akishua, yule anabahasha. Eh, kwani usimpende Tina? Tina kila leo anakulilia, kila leo anakulilia. Pendo unapopendeka, usipopendeka achana napo.
Hebu ngoja kwanza. Unakisikia unachokiongea? Unakielewa kabisa unachokizungumza? Mapenzi hayachagui bro. Afu ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Sawa? Yaani unalopoka lopoka Tina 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 Tina. Afu wewe utakuwa ukai hapa kijiweni unajua.
Oh. Sasa nisikilize. Huyu brother, huyu kaka mkubwa. Sasa huyu akianza kulialia na mapenzi, sisi itakuwaje? Yaani mapenzi yanamtesa. Yaani mtoto hamtaki.
Wewe uliwahi kupenda? Uliwahi kupenda au unalopoka tu mwanangu?
Ah ah. Kupenda, kama kupenda ni kwa staili. Aku.
Hujawahi kupenda bro, sikiliza.
Ah.
Siku zote yani wewe ng'ang'ana na kile kitu ambacho unaamini. Hakuna kipya kwenye hii dunia. Sawa, vote vilishapita. Wewe pambana utampata yule. Afu mbona kitu hize tu? Wewe pambana. Afu wewe kumbe rafiki yangu nakuonaga una akili kumbe una chochote yani. Sasa ushauri gani wa kumpa mtu ataka kajinyonge?
Hivi ina maana wewe uone yule Mwarabu hampendi bro. Sawa, alafu yule Mwarabu mtoto akishua anabasha yule.
Afu nimesikia unakuwaga na mazoea sana na yule mwingine yule. Ndio maana unamtetea.
Yule mwingine si ndo anampenda kaka.
Anampenda wapi? Dem jau yule. Bro, kwanza yule mtoto Mwarabu. Ana kila sifa kuta mtoto mzuri. Achana naye babu. We nini unatoa ushauri wa kijinga jenga tu hapa? Wewe achana naye, anakurosti huyo.
Yaani mwanangu MK, yaani wewe mdogo wangu una akili nyingi sana, ndio maana pia napenda sana kukushirikisha mambo yangu, lakini huyu mshikaji mieusho.
Sahi. Huyu hamna kitu huyu.
Unajua kwa
Yaani huyu ndo mpira kuwili, yani haeleweki chochote yani. Yaani huyu anang'ata na kupuliza huyu.
Ah.
nimeamini mdogo wangu.
Umeona? Huyu jau huyu.
Oa.
Ah, we jau bana.
Oa, acha hizo story mwanangu.
We jau babu.
Hivi mwanangu mbona unaanza kuleta ugomvi hapa sasa?
Sio ugomvi.
Mimi namwambia huyu brother, sawa? Mimi brother una
Mara kwanza nilidhani mi unanipenda Reji, ukitaka wenzako kwa nini
Ushaku.
Odi. Odi wenyewe. Odi.
Karibu. Nani?
Rich. Ah, mambo.
Poa.
Naita ulikuwa umelala?
Ah, kwa nafanya fanya tu kazi kidogo za ofisi.
Okay. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa. Karibu ndani.
Hapana, sitaingia ndani mpenzi wangu. Naomba tutuongee hapa hapa.
Sawa. Tuongee. Niambie.
Alice, mpenzi wangu. Na shida mpenzi wangu.
Shida gani?
Kama unavyojua mamangu anaumwa sana. Na mimi nishakwambia. Amelazwa huko hospitali mama. Sasa kuna shida, natakiwa hela haraka haraka, mimi nitapata wapi? Nimekuja hapa mama unisaidie.
Na wanahitaji kiasi gani?
Hela inayotakiwa kule ni hela nyingi sana. Lakini ningepata hata 200,000, 300,000 at least ningeweza kusaidia.
Ndiye. Habari zenu?
Salama.
Dafa.
Mambo.
Wewe unachekacheka nini wewe?
Shemu huyo.
Shemu gani babu?
Hapa nina shida na wewe. Samahani jamani, namuiba kidogo.
Sawa shemu.
Dafa, nimekumisi mpenzi wangu.
Wewe mwanamke, nimeshakwambia mimi sikupendi. Na umefuata nini hapa?
Sasa mimi nitamfuata nani zaidi yako?
Sikiza nikwambie. Naomba umtafute mtu akupendaye.
Mimi nimekuona wewe hapo.
Tina, nishakwambia mimi sikutaki.
Dafa, usiseme hivyo.
Naomba uondoke, sikutaki. Toka.
Sasa Dafa, nitaenda wapi wakati nimekufuata wewe jamani?
Nimekuambia je, nenda kampende baba yako, mimi sikutaki, naomba uondoke. Vipi?
Mimi nakupenda.
Wewe. Wewe. Nyamaza huko.
Hiyo sasa ndo yenyewe. Yaani huo ndo uamuzi.
Oh, brother, sasa mioshi.
Wae.
Oh, brother, acha basi. Brother, sema basi.
Toka hapo.
Ndio ukome kutoa ushauri wa kipumbavu.
Yaani huyu ndo kaita inzi hapa.
Usnitch huyu.
Toka huko.
Kutuharibia siku sasa hivi. Yaani wewe unatuharibia siku sasa hivi.
Oh, MK.
Wewe toka babu. MK nini? Hilo. Wewe jana sisi.
Sawa.
Okay, sawa, ngoja basi ni nani. Nicheki kiasi gani nitakuwa nacho nikupatie.
Tashukuru sana.
Usiwe mnyonge basi.
Sawa sawa.
Usihuzunike basi. Baby.
Yes.
Nafikiri hii inaweza ukaanzia.
Kweli.
Eh.
Wow.
Sijali.
Asante sana mpenzi wangu.
Usijali baby wangu.
Nakupenda sana.
Okay.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sawa.
Basi mpenzi wangu mimi sitokaa. Naomba nikimbie mara moja hospitali.
Aya, sawa.
Nitakupigia. Kwa lolote nitakupigia.
Aya,
Sawa. Ah, nashukuru sana. Ngoja niwahi basi.
Nipata muda tutakuja kumuona.
Haya.
Ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea, sijui kanifanya nini, ila anachona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.
Odi.
Karibu.
Yeah! Sisi hao.
Mambo.
Kwa babake. Mambo.
Uko poa baby?
Niko poa.
Mbona umefurahi hivyo?
Nilikwambia mimi siwezi kufeli. Humu tu. Ni nini?
Wow baby.
Nahisi kama na mapepo, Hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini.
Asante baby. Umenifurahisha.
Mimi ni mtu wa mipango. Mimi ni mtu wa mipango. Si nilikwambia?
Yaani ulivyomweza basi mwenyewe anaona anapenda.
Si nilikwambia? Sisi hao. Tatizo wewe unisikilizi. Nisikilize.
Basi karibu ndani.
Baada ya kupata hela.
Sasa sabuni ya roho wewe hujui.
Baada ya kupata hela.
Hela ndo kila kitu.
Twenzetu. Pesa kila kitu.
Wanangu nyanyukeni, akina mama simameni, wanangu nyanyukeni, akina dada simameni,
Sasa sabuni ya roho hujui.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Tina, Tina. Mtoto sijui yuko wapi, sijui kalala. Tina, hebu njoo.
Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea.
Mbona unafurahi furahi? Unajua ninachokuitia nini?
Amna, mimi nilikuwa nafanya tu usafi huko ndani. Si unajua mimi bila kufanya usafi mama hawezi kunisaidia.
Ah, ni sawa, nitakusaidiaje na mimi nishazeeka sasa hivi. Mambo yote inabidi wewe sasa hivi ndio unani uhangaike na nyumba, ikiwa chafu wewe, ikiwa safi wewe.
Nalijua hilo, ndio maana nimewajibika huko ndani. Nimefuata wito.
Na kuona una furaha furaha, maana machozi leo hamna. Hata sielewi imekuwaje.
Hamna.
Sawa mwanangu. Kukuita kwangu huku mwanangu. Nimelala nafikiria mwanangu, unakonda kila ukula huli, chakula chochote kibaya. Ukienda huko ukirudi tu michozi paka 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 paka, sielewi. Ukikuuliza mimi, oh, sijui mtu nampenda, sijui dafu, sijui nani, sijui nani. Nikaona ngoja leo nikuite nikwambie kabisa kwamba mwanangu, mimi nimekubali huyo baba huyo dafu sijui, wewe ndio ukamtafute. Tena ukimtafuta mwanangu, umtafute haswa.
Yaani mama, unaniambia kabisa umekubali kabisa?
Ah, nimekubali.
Yaani nimefurahi.
Wakina mama simameni, wanangu nyanyukeni, akina dada simameni, eti na bia za kudandia anajifanya meleo.
Halo, habari?
Safi, mambo.
Mambo poa.
Alice, uko wapi?
Yaani mama umenifanya leo ni yaani leo nitakaa vizuri kabisa.
Kweli?
Sana.
Basi mwanangu, nataka hivyo. Nataka mwana ila sasa mwanangu. Nataka utoke hapa mwanangu, uoge, ukavae. Ukishavaa yani, kwani kile kimini unacho bado unacho?
Mama, sasa mimi nakosaje kwa mfano jamani?
Sasa kimini kile mwanangu, ukishavaa mwanangu, unavaa, ukitoka hapo ujiangalie mwanangu, yani ujiweke mtoto wa kike.
Mimi mapigo yangu. Yaani kwenye mapigo hapo niache mimi.
Ukitoka hapa sasa ukienda kule, ufanye kila njia mwanangu. Umpetipeti, umfanye shike shike, mara umfanye nini, mara umfanye hadi alainike. Akishalainika mwanangu, ukija hapa au kama ukuja naye hapa, ili mradi tu akukubali.
Yaani mama, kabla hujamaliza maongezi, mimi naona nikuache niende ndani nikajiandae, niondoke sasa hivi bila kupoteza muda.
Sikiliza mwanangu, usiende haraka sana.
Ah, mama na wewe.
Nyie watoto sasa hivi hamjui.
Sasa mama, muda unaenda, nataka nikajiandae.
Subiria. Mimi si ndio nilikwambia?
Mimi ndio nilokuambia. Au wewe ulikuwa unafikiri ulijua mimi nitakubali?
Ila mimi najua unachokihitaji. Hebu niambie tukuletee nini nikienda huko.
Bado mwanangu, sikiliza. Mbona una haraka weye? Ukampetipeti yule baba akubali. Na kama itashindikana, mimi sio Bi Mwanini. Kwa sababu nakwambia hivyo, mimi Bi Mwanini enzi yangu mwanaume achezi mbali.
Mimi nakuaminia mama.
Mbona mwanangu?
Nakuaminia sana mama, mimi naona nisipoteze muda nikuache niende. Niende nikajiandae. Kwa hiyo tutaonana baadaye. Ila kabla sijaondoka. Nikuletee nini? Maana najua unachokipenda.
Mwanangu, mimi napendaga kikuku mwanangu. Kuku na kachumbari.
Kama kawaida.
Kama kawaida yangu. Haya mwanangu.
Mama bye.
Haya nenda mwanangu.
Bye mama.
Haya nenda. Jamani, uzuri wa mwanangu wote huo utakupotea bure. Yaani kwa kweli hapana jamani. Mtoto huyu roho yake chwe leo aka.
Niko nyumbani hapa, kuna kazi kidogo nilikuwa nazimalizia za ofisini. Ah, nilikuwa nina shida na wewe ya muhimu sana, nilikuwa nataka nije hapo nyumbani. Nitakukuta? Ah, basi. Kama ni pikipiki au bajaji. Basi sawa, hamna shida, nakuja hapo maana sijui hata nikwambie vipi. Sawa, nakuja sasa hivi hapo nikukuta. Sawa.
Simu yangu ina nini kweli? Itakuwa mzee. Alafu sijapigiwa simu
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
toka hivi na jana naenda hospitali ya mamangu mpaka sasa hivi. Ngoja nimpigie kwanza.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Nimpigie kabla hajatokea mama yangu mdogo, maana taanza tu. Nikishaanza kupiga simu kwa vishauri zake.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze.
Mama inaniboa huyu leo. Na hizi bora ni mavoko. Sasa mbona nipokelee simu na
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
shaanza kuniboa.
Hey, hey.
Nijaribu kupiga tena.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Sasa mpenzi wangu, si upokee simu. Nijue kama yuko hai au kafa.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Alafu nivuruga tu, nikirudi tena kazi zangu za muhimu. Karibu.
Imekuwa kilio changu, furaha yangu, imekuwa kilio changu.
Wow.
Mwanangu nenda dada simameni, tabia za kudandia.
Nakutaki, nenda na muda. Vipi shoga yangu? Poa.
Mzima.
Kutokako?
Safi za siku.
Nzuri.
Upo? Basi sawa, ngoja nije hapo tuongee kwanza.
Nipo. Karibu shoga yangu.
Sawa.
Niko hoi hapa na kazi za watu.
Haya poa, niambie.
Poa.
Za siku.
Nzuri, sijui wewe.
Sasa basi shoga yangu, mguu unaleta hapa mwenzio. Kuhusiana na huyo mpenzi wako Rich. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Dada, katika harakati zangu, katika pita pita zangu, nimekutana na Rich kwenye nyumba moja huko ndani ndani, shoga yangu. Kibarazani. Rich yupo na mwanamke.
What?
Yupo na mwanamke Rich. Wananyonyana mate live bila chenga.
Rich huyu huyu amenijia hapa asubuhi, ana hema, ana huzuni, ananiambia mpenzi wangu nimekuja nina shida. Shida gani bwana wewe?
Ah, bibi wangu niambia hiyo shida. Ananiambiaje? Mama yangu anaumwa sana, natakiwa pesa ni za kulipia hospitalini. Shingapi? Kiasi gani haswa mniambie. Akanambia kwenye kama 300,000 200,000 hivi inaweza ikatosha.
Jamani, wanaume wauaji wanaume.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni 300,000? Eh, 300,000, lakini hata ukinisaidia nusu yake sio mbaya. Nikamwambia basi subiria, sikutaka kumpa go ahead. Nikamwambia ngoja niingie ndani niangalie kiasi nilichokuwa nacho. Nimeingia ndani, nimetoka, nimemkabidhi pesa kwenye bahasha 200,000. Nikamwambia nyingine nitakutafutia, ngoja niangalie mambo yangu atakavyoenda. Sasa hivi wewe unaniletea mapya ndugu yangu.
Do.
Kumbe huyu mwanaume ni mshenzi huyu. Sasa subiri.
Twende shoga yangu, mimi mwenyewe hata sikubaliani na hilo swala.
Subiria.
Shoga yangu toka twende.
Mpumbavu asiyojitambua huyu.
Ila mimi sitofika udugu wangu, sitofika. Na kuonyesha tu nyumba ile, mimi narudi.
Twende, twende.
Unaenda mwenye?
Kwa nini unaogopa nini?
Ah, sitofika shoga yangu. Si unajua tena mambo kama hayo mimi shoga yangu.
Twende, twende, twende.
Sitofika udugu wangu. Twende, twende, twende.
Twende, twende mama, haya twende, twende. Anataka kunichezea mimi.
Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja.
Wanaume malaya mwanaume.
Wakina dada simameni,
Asikii kila unacho,
Ulikuwa
chaumbea kaja. Eti na bia za
yani kila unachomwambia elewe.
Ulikuwa unamsifi?
kudandia wanajua.
Nyumba yenyewe ndio hii shoga yangu. Ila mimi ndani siingi. Sababu mimi yule binti ndo hapa, mimi yule binti ananijua nikiingia itakapojao. Kwa hiyo nenda. So.
Richi! Nani huyu?
Dada, mbona umeingia ndani kwa sababu kupiga hodi?
Eh, we kama nani?
Kwani unaona anafanya nini?
Ulize akwambie vizuri mimi ni nani. Sio unapayuka payuka tu.
Angekuwa mwanaume wako si ungekuwa naye wewe saizi hapa.
Eh, ndio unapojidanganya. Endelea kujidanganya. Hebu kaa naye muulize vizuri akwambie. Umalaya tu. Lakini kuoga a.
Wapo umefuata nini?
Dada, shika adabu yako tena chunga. Wewe mbuzi. Nyanyua kwato zako haraka iwezekanayo. Yaani usinitafute nakwambia. Hunijui vizuri eh? Nakuuliza. Nani huyu? Mbona uongei? Mbona muongei?
Mimi usinitishie bwana.
Muangalie, hata aibu huna. Yaani kuhudumiwa kote huko. Hata haya una, hata uso wa imani una. Fisadi mkubwa wewe. Tena dada, chunga usisubutu. Nitakupoteza, nitapoteza maisha yako. Mimi sio demu wa kuchezea. Usinichukulie poa nakwambia. Yaani kukumaliza dakika hizi. Nikisema kuna kumaliza nitakumaliza dakika hizi na hautojua saa wala muda wala dakika. Yaani sekunde hii. Tena niangalie vizuri.
Usinitishie na maneno yako, sikuogopi.
Ah, uniogopi eh? Sogea kama uniogopi. Sogea kama uniogopi. Nisogelee uone nitakapokuonyesha advertisement. Toka hapo. Nimesema Rich nimesema nyanyuka. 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 Kuma. Na wewe fala njoo. Unanijua vizuri mimi hapa? Unanijua mimi vizuri? Au unanisikia? Mama. Kuwe. Nikuwe. Nikuwe. Nakumaliza.
Sogea nakwambia.
Hivi wewe mwanaume usikii? Umefuata nini hapa? Mbona king'ang'anizi wewe mwanaume kila ninapokuambia uelewi? Eh? Nakuuliza wewe. Muangalie.
Kwanza. Waovyo, sasa subiri. Subiri nikuonyeshe kenge mkubwa wewe. Soda kunijua nilivyo, eh? Subiri uone. Maana wewe huwa unielewaji.
Alice!
Mbavu mkubwa wewe.
Alice!
Kenge mmoja.
Alice mwanangu.
Nini?
Mbona unafanya hivyo? Mbona unamwagia baba watu maji? Mbona unafanya hivyo Alice kila siku nakushauri?
Mama mdogo niache. Umenisikia wewe? Tena ukome na ushike adabu zako kuja nyumbani kwetu. Sasa subiri nikakufungulie mbwa waje wakufundishe dunia ikoje, wakutie adabu.
Alice mwanangu, Alice mwanangu.
Odi. Wenyewe.
We nani?
Mimi.
Ndio nani?
Alice.
Eh?
Nakuomba mara moja. Samahani.
Ah, Alice.
Niambie.
Vipi? Nani amekuelekeza hapa nyumbani kwangu?
Hakuna alionielekeza.
Naona kama ndoto.
Kwa nini? Ni ajabu sana.
Alice, miaka mingapi nakufukuzia na kutaka lakini wewe unitaki.
Tuyaache hayo, sio ya kuongea mpenzi wangu. Nimekuja kwa ajili yako.
Mimi? Kweli?
Ndio.
Karibu basi, karibu, karibu geto.
Haya, asante.
Ah, karibu.
Haya. Odi.
Ah, pita tu.
Mbona uingii?
Nakuja.
Samahani baby wangu.
Mm.
Naomba tuongee kidogo.
Alice. Alice. Mimi siamini kama wewe kweli au sio.
Ndio mimi. Usifanye hivyo basi.
No.
Niangalie basi.
Mimi naona aibu.
Usione aibu. Mimi nimekuja mpenzi wangu, lile ombi lako nimekukubalia.
Mimi?
Eh.
Sema kia Mungu.
Haki ya Mungu.
Kweli?
Mungu shahidi.
Oh bwana, mimi siamini bwana.
Kweli kabisa, kwa nia moja.
Ndiyo bwana.
Muangalie kweli.
Bwana, hebu sema tena, hebu rudia tena.
Kweli kabisa nimekukubalia kwa nia moja. Haki ya Mungu.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana. Ah, mama. Haki ya Mungu.
Ndio hivyo.
Sasa sikiliza nikwambie. Sasa mimi nataka nitaamini vipi kama kweli wewe umenikubalia?
Basi njoo nikubusu mpenzi wangu kwanza kidogo.
Hebu. Na huku. Na huku basi.
Ah, inatosha bwana.
Bwana, sasa inatosha wapi ni busu na huku bwana eh?
Nawe.
Mungu eh. Jamani.
Wewe tena.
Subiri, subiria nikakuchukulia kinywaji.
Bana.
Subiria, Asia. Kinywaji gani?
Chochote tu.
Nakuja.
Usije ukaanguka tu. Usikawie.
Ah, nakuja sasa hivi.
Siwezi, nimechoka.
Moyo unaenda mbio.
Pole. Basi turudi. Turudi mmoja wetu arudi kiwiziwizi.
Kama tumeua. Kama tumeua, usikute tumeua, tunarudi
Sasa tutaishije huko tunakwenda? Turudi hata mmoja.
Turudi usiku.
Dada.
Turudi hata jioni.
Kuna usalama kweli?
Usalama. Shemeji yako alikuwa anataka kukimbia kuondoka.
Shemeji?
Eh. Ndio mama nimkimbize hadi huko.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu.
Alice. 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 Mama. Alice. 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 We nani?
Nakuja. Nakuja, nakuja. Nakuja.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Niambie. Wewe.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Wewe shakwambiaje kuhusu mimi?
Mkono mtupu au haikupangwa,
Shakwambiaje kuhusu mimi? Na umefuata nini nyumbani kwangu hapo?
nache kulazimisha
Nimekwambia si ndio maana nimekuja.
Wewe, nishakwambia sikupendi.
visivyowezekana.
Naomba uondoke.
Labda fungu langu
Mimi siondoki.
Mimi sikutaki, naomba uondoke.
halijapangwa bado,
Mimi nakupenda. Na kuondoka siondoki.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Wewe, nitakupiga. Nitakupiga.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa,
Nipige.
Toka hapa.
sitaki tena.
Alice. Mama. Alice. Alice. Mama. Alice. Alice. Mama. Alice. Alice.
Furaha yangu imekuwa kilio changu, kilio changu, furaha yangu imekuwa kilio changu.
Kijetu kinaga. Hapa sijawahi kuona kwanza.
Nani kwanza?
Hapa nyumba hii.
Yupo humo ndani.
Hii. Sijawahi kuona.
Yaani
Hii sijawahi kuona maisha sijaiva. Mimi mjumbe. Nisikilize mimi mjumbe. Kwa maisha ya hapa lazima tufanye mazingira tuende polisi. Tuchukue mazingira tuende polisi.
Basi ngoja
polisi tunachelewa.
Wananchi, mimi mjumbe.
Wewe mjumbe, acha tumuue tu, polisi watakuja kumchukua huyo.
Kabisa
Yaani huyo tumuue na yeye.
Tulieni na
Ongea na polisi kwanza.
Yaani wewe ukiwezekana tumchome hata moto, maana hata si watu kama hao hatuwataki hata kidogo.
Chome moto, ongea na polisi. Chome moto.
Kuna mauaji yametokea.
Yaani mimi hapa naona mimi wanachelewesha. Mara anapiga simu polisi, yani polisi yani mambo ndio yale yale sheria sijui nini.
Nyumba namba 30, namba 30.
Huyu akumaliza wenyewe. Makosa hata kienda polisi leo anataenda na anatoka.
Ah, ndio.
Anatoka.
Anakuja, nishampigia.
Sasa mjumbe vipi bwana?
Ukiwa unavunja sheria, huyu akamatwe weke polisi.
Huyo apigwe, ameua, apigwe huyo.
Sikia, ngoja huyu aje akamatwe weke polisi.
Huyo wa kupiga uawe.
Kabisa akamatwe weke polisi.
Wewe mjumbe, polisi nyinyi ndio mnawadekeza hawa watu.
Muuaji.
Ah, kila siku hawa si tumeshachoka.
Wauaji, muuaji kabisa huyo.
Haya maisha gani haya?
Tushachoka.
Alafu mimi na maindi huyu, na maindi mimi.
Kwani mpo wangapi ni wajumbe? Mpigie na mjumbe mwenzako simu na sisi tunamtaka huyu.
Kaniharibia dadangu mimi, kaniharibia dadangu mimi. Leo kaingia kwenye mtego, kaingia kwenye 18 zangu.
Na huyu subiri, huyu shughuli yake imeisha, ni mpaka polisi aje, amekunywa mavi yake huyu.
Achana naye. Achana naye.
Maana saa mwenyewe kwanza utamwambia na mwenzako mlikuwa wangapi kenge maji nyinyi.
Huyu atajua sheria, atajua sheria ilivyo. Huyu atajua sheria ilivyo.
Utatoka humo ndani.
Auawe, apigwe.
Apigwe kabisa, apigwe.
Apigwe wewe.
Apigwe.
Huyo ana kazi ya kufanya mjini.
Kuna taharuki hapa imetokea. Msubiri kwa dakika mbili.
Apigwe.
Kuna nini hapa wananchi?
Bwana kiongozi, hapa kuna shida. Hapa kuna tatizo limetokea. Kuna mtu kaleta matatizo hapa mtaani kwetu.
Sio matatizo, sema tatizo, mwambie ukweli.
Wewe mwambie bwana ameua.
Bwana unaogopa kumwambia, nenda direct.
Subiri wewe.
Nenda direct, tunamwambia uongo vipi?
Wewe sikiliza wewe. Wewe sio mkali.
Shemeji ongea. Tatizo lilotokea ongea kabisa.
Ngoja jeshi la polisi. Ngoja mjumbe mzungumza.
Mjumbe yule nimekuja, nimekuja mashtaka yamekuja kwangu hapa.
Siasa zishaanza.
Shemeji maliza. Maliza kabisa.
Nini dada?
Yametokea mauaji hapa, afu muuaji kwa humo ndani. Hataki kutoka.
Chumba gani?
Hichi.
Kuna vyumba vitatu hapa. Niki una
Hichi cha kwanza hichi hapa.
Nikigonga humu kama
Yumo humo ndani.
Niki kabisa.
Hizo siasa zimeshaanza. Ah, hemu tupeni kwanza vitu vyenu chini. Serikali imeshaingia. Tupeni vitu chini.
Ah, wewe bwana tukimbia wewe mzee huyo. Wewe mzee atakimbia bwana mzee huyo. Sasa tushachoka.
Subirini basi kwanza. Wewe fungua wewe, mavunja sia. Umekuja jeshi la polisi, fungua hapo.
Na lazima nikung'oe meno.
Tulia wewe.
Wewe achana na maisha kung'oa meno mtu hapa sasa.
Hello.
Wewe nani?
Fungua mlango.
Wewe nani?
Fungua mlango.
Mwenyewe hayupo.
Fungua mlango, nitavunja.
Wewe nani kwani?
Fungua mlango.
Wewe nani kwani jamani?
Mimi ni mjumbe, fungua mlango.
Yaani wewe ukijichanganya, umejichanganya wewe.
Mimi ni mjumbe, fungua mlango.
Una class.
Fungua mlango, mimi mjumbe. Uko mikono salama, fungua mlango. Fungua mlango.
Wewe kwanza au nipite dirishani nini? Kwanza wewe mjumbe mbona unataka kukimbia na wewe? Njoo huku. Shika kwanza huyo mtoe. Wewe leta kwanza sululu. Leta sululu.
Mimi
Ndio tumempiga kidogo tu.
Mimi niko hapa naangalia.
Yaani utakumpiga kidogo.
Basi. Swaju.
Mimi nakaa salama muda wote.
Yaani
unasumbua kijiji. Unasumbua kijiji.
Sitakuua bure. Na
Hawana kusingizia.
Umeua.
Hawana kusingizia.
Simama sasa, simama. Unabishana na jeshi la polisi, simama.
Kiongozi, kiongozi. Kiongozi. Mpaka mjumbe.